Katika kitabu cha Mithali sura 29 na ule mstari wa pili, maandiko matakatifu yanasema kwamba wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Narudia tena huo mstari wa pili, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Kwa mjibu wa andiko hili, ni ishara ya wazi kwamba utawala huu wa CCM chini ya Rais Samia ni utawala wa waovu, wa watu waovu. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo nikiwa na maana ya kwamba yupo mchungaji hapa, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, amefungwa jela kwa kosa la kuendesha kanisa bila kusajili. Wao wanasema kwamba ni unlawful society. Unlawful society maana yake ni jumuiya isiyo halali au jumuiya haramu. Kinyume cha jumuiya isiyo halali maana yake ni jumuiya haramu. Sasa mimi ninachojua jumuiya haramu ni wale ambao wanajishughulisha na madawa ya kulevya, ni kikundi cha majambazi cha upolaji ambacho wamekusanyika mahali wakiwa wanapangana kwa ajili ya kwenda labda kubomoa mahali, labda kwa ajili ya kuuza madawa ya kulevya, kwa ajili ya kufanya uhalifu. Hiyo ndio jumuiya ambayo mimi najua ni jumuiya haramu. Lakini ukiangalia mchungaji huyu ambaye wamemuita kwamba anaendesha jumuiya haramu, ni mtu ambaye amesaidia wengi, na watu hao shuhuda zao ziko mitandaoni. Wamekuwa ni watu wema, waliokuwa malaya, waliokuwa wakitumia madawa ya kulevya, waliokuwa wenye dhambi, na mimi nikiwemo, niliyekuwa na tabia mbaya, nilikuwa muovu, lakini nimetoka kwenye mateso na kwa mahangaiko niliyokuwa nayo kwa sababu ya maneno na mafundisho na mahubiri ya mchungaji huyu Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini cha ajabu ndo mtu ambaye ameenda amewekwa jela, amefungwa jela kwa kosa la kunifanya mimi, la kunisaidia mimi niache uovu, la kunisaidia mimi nitoke kwenye mateso ya dhambi, ya kuwasaidia watu watoke kwenye mateso ya kutumia madawa kulevya, kwenye mateso ya umalaya. Kupitia maneno ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amefanya watu wengi watoke kwenye tabia mbaya, watoke kwenye ujambazi, watoke kwenye kutumia madawa ya kulevya. Shuhuda zao ziko wazi, ukiingia uangalie shuhuda, uingie hata kwenye channel inayoitwa Shuhuda za Kikosi Kazi, utaona mahubiri ya watu wengi wanaoshuhudia, nilikuwa hivi na sasa niko hivi. Na serikali inajua, na serikali inajua hata kama iongei, lakini mtu huyo ndiye anayeonekana kwamba anaendesha jumuiya haramu, yaani kuwafanya watu waache dhambi, kuwafanya watu wawe wema, ndo mtu huyo anaonekana ni haramu, ndo anawekwa jela kwa kosa la kuwafanya watu kuwa wema. Serikali ya Rais Samia na utawala huu wa CCM, mlichokifanya sio sawa, sio sawa, mnachokifanya sio sawa. Kama watu wema ndo wanaonekana wabaya, mimi nasema kwamba huu utawala huu ni utawala wa kiuovu, ni utawala wa kiuovu wa watu waovu. Yaani haiwezekani huyu mchungaji ambaye anawafanya watu waache uovu, anayepinga dhuluma, anayetetea wanyonge, anayekemea uovu, anayekemea dhambi, ndo awekwe jela, ndo afungwe jela miaka 3 na siku 14. Lakini wapo watu katika taifa hili ambalo hata CAG na TAKUKURU wanatoa ripoti, wanampa rais ripoti za watu ambao wanaitia hasara nchi hii. Rais anawajua, au watu ndo waonekane wema, au watu ndo waonekane wana haki kuliko huyu anayewafanya watu waache uovu. Serikali mnachokifanya sio sawa, na hii ni ishara ya wazi kwamba huu utawala ni wa watu waovu, na huu utawala unakwenda kuanguka kwa sababu ya hilo. Umejifunua wazi kwamba huu utawala sio utawala wa haki, ni utawala wa kiuovu usiosikia maumivu ya watu, usiosikia kero za watu, usiotaka kutatua maumivu na mahangaiko na kilio cha wananchi. Huu utawala huu ni wa kiuovu, ni wa kiuovu utawala.